Ya habari za mchana. Mbele yenu ni makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF, wakili Benjamin Karume. Ya imependeza kwa kamati kuwapa taarifa ya mwenendo wa uchaguzi wa TFF. Kwa mujibu wa kalenda ya uchaguzi ya TFF kwamba ilipofika tarehe 25 mpaka tarehe 27 kwa mujibu wa kanuni kulikuwa kuna tukio la usaili wa wagombea baada ya kufanya ule mchujo wa awali, na usaili ulienda vizuri. Waliweza kufika wote wale wagombea kwa ngazi ya president. Walikuwa wamebaki watatu ambao kwa majina ni Hawa Mniga pamoja WALLACE Karia na ndugu Evans G Mgeusa. Kwa mujibu wa kanuni na kanuni za uchaguzi na katiba ya TFF, zoezi hili lilifanyika na kamati ikaja na majibu kama yafuatayo. Kwa nafasi ya rais, kamati iliweza kumtaini Hawa Mniga, na baada ya kupitia nyaraka zake na maelezo yake, kamati ikaona kwamba hajakidhi vile vigezo ambavyo vimeainishwa kwa kanuni namba 9 kanuni ndogo ya 3 ikisoma pamoja na kanuni ya 6, kanuni namba 9 kanuni ndogo ya 6 zinasomwa kwa pamoja kwamba uzoefu ulisababisha Hawa Mniga kutokuweza kupita kwa hatua inayofuata. Kwa ndugu WALLACE Karia, kutokana na usaili ule kwamba aliweza kukidhi vigezo vyote ambavyo viliainishwa kwenye kanuni, hivyo kamati imeona anapita kwa hatua inayofuata. Kwa ndugu Evans G Mgeusa, naye alifanyiwa usaili, lakini kamati likaja ikagundua kwamba anakinzana na kanuni namba 9 kanuni ndogo 3 pamoja ikisoma pamoja na kanuni namba 9 kanuni ndogo 6. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni kamati ikamwengua Evans G Mgeusa. Kwa hiyo kwa muktadha huo ni kwamba kamati imewaengua kati ya hao watatu, imewaengua wawili akiwamo Hawa Mniga na Evans Mgeusa. Kwa hiyo aliyepita kwa nafasi ya rais kwa nafasi inayofuata, kwa hatua inayofuata ya uchaguzi ni ndugu WALLACE Karia. Kwa nafasi za ujumbe kamati tendaji, kamati tendaji kwa upande wa kanda namba 1, alikuwa ni ndugu Lameck Nyambaya, Athmani Kambi na Hosea Lugano. Kwa mujibu wa kamati na kamati ya uchaguzi baada ya usaili kwamba Lameck Nyambaya amekidhi vigezo vyote, Athmani Kambi amekidhi vigezo vyote. Hosea Lugano amekidhi vigezo vyote. Kwa hiyo kwa nafasi ya ujumbe kamati ya utendaji kanda namba 1, wagombea wa nafasi hii ni ndugu Lameck Nyambaya, Athmani Kambi na ndugu Hosea Lugano. Kwa nafasi ya ujumbe ya kamati tendaji kanda namba 2 ambayo walisailiwa ni ndugu Halidi Abdalla Mohamed pamoja na Zakayo Eliwangu Mjema. Baada ya usaili, kamati ikajiridhisha na kutoa majibu yafuatayo ni kwamba ndugu Halid Abdalla Mohamed yeye amepita na amekidhi vigezo vyote. Ndugu Zakayo Eliwangu Mjema amepita na amekidhi vigezo vyote. Hivyo kwa nafasi ya ujumbe kamati tendaji kanda namba 2, waliopita kwenye usaili ambao ndio wanaenda hatua inayofuata ni ndugu Halid Abdalla Mohamed pamoja na Zakayo Eliwangu Mjema. Kwa nafasi nyingine ambayo ni ya ujumbe kamati tendaji kanda namba 3, kamati iliweza kuwasaili ndugu Abu Sufiani Silia pamoja na ndugu James Mhagama na ndugu Mohamed Mashango. Kwa mujibu wa kamati ya uchaguzi ilikuja na majibu baada ya usaili kwamba Abu Sufiani Silia amepita na amekidhi vigezo vyote, na ndugu James Mhagama amepita na amekidhi vigezo vyote, na ndugu Mohamed Mashango amepita na amekidhi vigezo vyote. Hivyo watakaogombea nafasi kamati ya utendaji kutoka kanda namba 3 ni ndugu Abu Sufiani Silia, James Mhagama na ndugu Mohamed Mashango. Hivyo hivyo kamati pia ya uchaguzi iliweza kuwasaili wagombea wa nafasi ya ujumbe kamati tendaji kanda namba 4 ambayo walikuwa wafuatao. Waliogombea ni Hamisi Juma Kitila ambao walisailiwa na kamati ya uchaguzi, ndugu Mohamed Aden pamoja na Osuri Osuri. Ya majibu ya kamati ya uchaguzi ni kwamba Hamisi Juma Kitila amepita na amekidhi vigezo vyote. Mohamed Aden amepita na amekidhi vigezo vyote. Osuri Osuri amepita na amekidhi vigezo vyote. Hivyo kwa nafasi ya mjumbe kanda namba 4 ambao wanaingia kwa hatua inayofuata ni ndugu Hamisi Juma Kitila, Mohamed Aden na Osuri Osuri. Kwa kanda namba 5 kwa nafasi ya ujumbe wa kamati tendaji waliojitokeza na kufanyiwa usaili ni ndugu Salumu Umande Chama, ndugu Vedastus Lufano pamoja na ndugu Salum Ali Kulunge. Kwa mujibu wa kamati ya uchaguzi, baada ya usaili, kanda namba 5 iliwapitisha wafuatao. Salumu Umande Chama amepita na amekidhi vigezo vyote. Vedastus Lufano amepita na amekidhi vigezo vyote. Salum Ali Kulunge amepita na amekidhi vigezo vyote. Hivyo kwa nafasi kamati ya utendaji kanda namba 5 ambao wataingia raundi inayofuata ni ndugu Salumu Umande Chama, Vedasto Lufani na ndugu Salumu Ali Kulunge. Kwa nafasi ya ujumbe kamati ya utendaji kanda namba 6, kamati iliweza kuwasaili watu wafuatao ambao walikuwa ni ndugu Blas M Kiondo, ndugu Isa Mrisho Bukuku na ndugu Kenneth Pesambili.
So kwa mujibu wa kamati ya uchaguzi, baada ya usaili ilikuja na majibu yafuatayo kwamba ndugu Blas M. Kiondo amepita na amekidhi vigezo vyote. Isa Mrisho Bukuku amepita na amekidhi vigezo vyote. Kenneth Pesambili amepita na amekidhi vigezo vyote. Hivyo kamati wa kanda namba 6 ina watakaoingia raundi inayofuata ni ndugu Blas M. Kiondo, Isa Mrisho Bukuku na ndugu Kenneth Pesambili wa kanda namba 6. Kwa hiyo kwa baada ya kutoa maelezo au majibu ya usaili, kwa hiyo kamati itasubiri kama kuna jambo lolote kutokana na ratiba ya matukio ya uchaguzi wa TFF, kwamba kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 2 ni kwamba secretariat kuwasilisha masuala ya kimaadili kwenye kamati ya maadili kama itatokea. Kwa hiyo hayo ndiyo majina ya wale ambao walifanyiwa usaili na kamati ya uchaguzi, na ningeomba niwasilishe kama kuna swali. Swali namba 1 ni kwamba kwa ndugu ambaye ni ndugu Evans Mgeusa, ibara ya 9 ya kanuni za uchaguzi ikisomwa pamoja na ibara ndogo ya 3 na 6 vinaelezea tu kwamba mgombea lazima awe na uzoefu wa takribani miaka 5, na kwa ibara ndogo ya 6 ni kwamba lazima awe amejihusisha pia, kama alikuwa ni kocha au alikuwa ni mfadhili au alikuwa aliko kwenye utawala, tuseme administration ya mpira katika level ya mkoa ama katika second division kama ni daraja la pili, au amefanya hivyo at least 5 years experience. Sasa kwa upande wa Mgeusa aliweza pia kukiri yeye mwenyewe kusema kwamba kuwa na vigezo vya takriban miaka, alikuwa amespend almost kwenye administration ya mpira, amekaa almost kama takriban miaka 2 mitatu, ambapo sasa kwa kanuni inaruhusiwa. Na swali ambalo linahusu kwamba mgombea abaki peke yake, kwa mujibu wa mabadiliko ambayo yamebarikiwa na mkutano mkuu wa TFF, pale ni kwenda sio kumpigia tena kura. Kwa hiyo mgombea kutokana na hii ibara ya amini kwenye katiba ya TFF kwamba endapo anatokea mgombea mmoja kwa nafasi yoyote, mkutano mkuu utakuwepo pale, sio kumpigia tena.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu.
Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.